Ambazo taifa linapita kwenye kipindi cha watu kulia, watu kuomboleza, unaenda kujenga hoja katikati ya vilio. Unajenga hoja ya ubinafsi, unajenga hoja ya umimi, yani kujitengenezea mazingira yako. Kuna watu ambao wanatakiwa kutatuliwa matatizo kwa njia ya wewe kuwasemea watu, kuwasemea wananchi. Unaenda kujitafutia ufahari, bado ule ufahari wa kupokea hayo mamilioni wanayopokea, magari wanayoendesha, pesa wanazokula, bado wanafika hatua wanajitafutia ufahari katikati ya kipindi ambacho ni kigumu, wanatoa hoja kama hizi. Unajua, ingelikuwa mtu anafikiri vizuri, unajua, kwa hoja kama ukifikiria, ingekuwa mtu anafikiria vizuri, asingeweza kuthubutu kuweza kutoa hoja ya kujilimbikizia ufahari katikati ya vilio vya watu. Hoja kama hii sasa.
Sikuliona, lakini naomba nishauri. Naomba nishauri Mheshimiwa Spika, sisi humu ndani sio wahuni, ni waheshimiwa, tuna familia. Kama jinsia ya kike ana mume wake, wa kiume ana mke. Mheshimiwa Spika, sisi tumepewa heshima ya kupita VIP. Lakini nataka kujiuliza, ukienda pale VIP, mkishuka kwenye gari, kama huna hela inabidi mgawanyike. Mwanamke apite huku, wewe upite huku. Na sisi ili upate kula lazima kuna mme nyuma au kuna mke nyuma yako. Sasa Mheshimiwa Spika, sioni kama wenzetu walitengeneza utaratibu mzuri, na sijui kwa nini, kwa sababu ni bunge. Nilikuwa na shauri Mheshimiwa Spika, ile heshima ya VIP hasa kwenye hizi sehemu tunazopita ni mbaya sana kumtenganisha mtu na mwenzi wake, kwa sababu pengine tunafinya nini, mimi sielewi. Sisi tumefunga ndoa, tumeambiwa mtakuwa mwili mmoja, tukifika kwenye VIP tunakuwa miili miwili.
Sasa nilikuwa nafikiria kama kanuni ya kupeperusha bendera inaweza ikaendelea, je, bunge haliwezi likafikiria kwamba labda tunaweza tukawa na number plates? Kwa mfano mtu unachagua gari lako moja ambalo ungelitumia kwenye shughuli zako za kikazi, likawa na number plate ambayo inaashiria kwamba gari hili ni gari la mbunge, ili kuweza kumsaidia pale mahali ambapo anatakiwa afike haraka, ima barabarani, kutana na trafiki, ukajieleza bwana, mimi nawahi mahala fulani.
Naam, nadhani tumeweza kuona klipu hizi sasa ambazo zina trend sasa hivi. Unajua, Mungu anaweza kumwaibisha mtu mwovu kwa namna nyingi sana ambazo anaweza akazifanya pasipo yeye kujua, kana kwamba kuna nguvu ya Mungu inataka kudhihirisha ule uovu wake wa ndani na nia yake ya ndani. Hawa wabunge wawili wanaoonekana hawa ndio wabunge ambao wamekuwa wamemwataki Askofu Gwajima ambaye ndo alikuwa amejitokeza kwa niaba ya kutetea Watanzania wote kiujumla, yani wale ambao sio wa dini yake, yani wa dhehebu lake yani kiujumla Gwajima ni mbunge wa Kawe, lakini amejitokeza kuonyesha uchungu ama nia ya kuweza kuwatetea Watanzania kwa sehemu moja kubwa sana. Lakini sasa kwa hizo pointi ambazo alizosimama nazo zilionekana kuwa zina shambuliwa katika bunge, na baadhi ya wabunge ambao walioweza kushambulia ni hawa wabunge wawili ambao leo hii hapo ukisikiliza hoja ambazo zinaendelea za hawa wabunge utatambua kwamba hawa wabunge ni wabinafsi, wala sio wabunge ambao wanatanguliza kwanza taifa, wanatanguliza Watanzania, ni wabinafsi. Kwa sababu sijawahi kuona hoja za Gwajima au mbunge ambaye yeyote yule ambaye ana hoja za kujenga taifa, kuwasaidia wananchi wake, anaanza kujisemea yeye mwenyewe. Yaani anatafuta namna ambavyo, yani bado hawatoshi hawa wabunge namna ambavyo kwamba kwa vyeo walivyonavyo, heshima walionayo, magari wanayotembelea, alafu pesa wanazopata, yani bado wanatafuta namna ya kujilimbikizia ufahari wakati wananchi wa chini wanalia, wanateseka, hawana wa kuwasemea. Lakini wapo bungeni kama wameenda kuwawakilisha wananchi. Lakini huyu mbunge anafika hatua amekaa hapo, anapoteza muda, anaanza kujitafutia yeye ufahari, anajilimbikizia ufahari.
Hazungumzi kwa kuwakilisha wananchi, anatetea yeye maslahi yake, mke wake na mtoto wake, mke wake yani yeye na gari lake na maisha yake. Hawa wabunge ambao ndio wale kabisa ambao walikuwa kipaumbele kuweza kumwataki Gwajima. Hebu wasikilize sasa, wabunge ni wabunge wa ajabu sana ambao nitashangaa sana kuona kwamba kwa awamu inayokuja wewe Mtanzania unaweza ukachukua kula yako kabisa ukampigia kula mbunge kama huyu ambaye umemwagiza bungeni, amefika pale anaanza kutoa hoja. Hoja ya kwanza ukimsikiliza kama huyu sijui ndo nani huyu ambaye alimpinga sana Gwajima. Hoja yake angalia kama hii hoja ya kwamba wanahitaji wapate nafasi, yani wakiwa barabarani wapeperushe bendera, magari haya yaweze kuwekewa alama, magari ya yale maviete ya wabunge yawe na alama, ili kusudi kuwe na nafasi ya kupishwa, yani waheshimiwe zaidi, yani wanatafuta ule utukufu,
Spika, ni juu ya kupeperusha bendera za wabunge. Kuna wabunge ambao tunatoka katika mikoa ambayo hatuwezi tukapeperusha bendera. Kwa mfano wabunge tunaotoka Dar es Salaam, na naamini hata tukiwepo Dodoma hatupeperushi bendera, na tukienda Zanzibar hatuwezi tukapeperusha bendera. Sasa inatokea wakati kuna misafara ya kitaifa, hata misafara ya kimkoa ambapo tunatakiwa tufike maeneo fulani kwa uharaka, ama saa nyingine tunakuwepo katika ile misafara, lakini magari yetu kwa kuwa hayana utambulisho wowote ule. Kwa mfano mimi najizungumzia sisi ambao tunatoka Dar es Salaam, magari yetu hayana utambulisho wa aina yoyote, hatuwezi tukapeperusha bendera. Tunajikuta katika ile orodha ya watu ambao wamo katika msafara, labda pengine gari lako linawekwa nyuma kiasi kwamba wanaofikia pale mbele, hata ukiitwa mbunge njoo utoe salamu, ndio kwanza unatafuta sehemu ya kupaki. Sasa nilikuwa nafikiria kama kanuni ya kupeperusha bendera inaweza ikaendelea, je, bunge haliwezi likafikiria kwamba labda tunaweza tukawa na number plates? Kwa mfano mtu unachagua gari lako moja ambalo ungelitumia kwenye shughuli zako za kikazi, likawa na number plate ambayo inaashiria kwamba gari hili ni gari la mbunge, ili kuweza kumsaidia pale mahali ambapo anatakiwa afike haraka, ima barabarani kutana na trafiki ukajieleza, bwana, mimi nawahi mahala fulani, ama ukiwepo hata katika misafara, ili na wewe usiweze ukaharibu protocol za misafara, ukawa unawahi na gari yako ikapewa heshima ya kuwepo pale ili uweze kutekeleza.
Spika, sisi humu ndani sio wahuni, ni waheshimiwa, tuna familia. Kama jinsia ya kike ana mume wake, wa kiume ana mke. Mheshimiwa Spika, sisi tumepewa heshima ya kupita VIP. Lakini nataka kujiuliza, ukienda pale VIP, mkishuka kwenye gari, kama huna hela inabidi mgawanyike. Mwanamke apite huku, wewe upite huku. Na sisi ili upate kura lazima kuna mme nyuma au kuna mke nyuma yako. Sasa Mheshimiwa Spika, sioni kama wenzetu walitengeneza utaratibu mzuri, na sijui kwa nini, kwa sababu ni bunge. Nilikuwa na shauri Mheshimiwa Spika, ile heshima ya VIP hasa kwenye hizi sehemu tunazopita ni mbaya sana kumtenganisha mtu na mwenzi wake, kwa sababu pengine tunafinya nini, mimi sielewi. Sisi tumefunga ndoa, tumeambiwa mtakuwa mwili mmoja, tukifika kwenye VIP tunakuwa miili miwili. Mheshimiwa Spika, nilikuwa na shauri sana kwamba hii heshima tuliyopewa ya VIP iende kote kwa mtu aliye na mwenza wake. Ambaye hana mwenza atapita peke yake. Kunitenganisha mimi na mke wangu, tunakuwa pia tunakiuka maadili ya ndoa ambayo mimi nimeapa kuyalinda kama nilivyo hapa kwa hapa bunge.
ambapo ni nyakati ambazo taifa linapita kwenye kipindi cha watu kulia, watu kuomboleza. Unaenda kujenga hoja katikati ya vilio, unajenga hoja ya ubinafsi, unajenga hoja ya umimi, yani kujitengenezea mazingira yako. Kuna watu ambao wanatakiwa kutatuliwa matatizo kwa njia ya wewe kuwasemea watu, kuwasemea wananchi. Unaenda kujitafutia ufahari, bado ule ufahari wa kupokea hayo mamilioni wanayopokea, magari wanayoendesha, pesa wanazokula, bado wanafika hatua wanajitafutia ufahari katikati ya kipindi ambacho ni kigumu, wanatoa hoja kama hizi. Unajua, ingelikuwa mtu anafikiri vizuri, unajua, kwa hoja kama ukifikiria, ingekuwa mtu anafikiria vizuri, asingeweza kuthubutu kuweza kutoa hoja ya kujilimbikizia ufahari katikati ya vilio vya watu. Hoja kama hii sasa, Mtu anataka kujilimbikizia, yani anatafuta heshima, bado hii haimtoshi. Ufahari wa kuogopa kujitukuza we kama mbunge. Umeelewa vizuri? Wakati kwenye katikati ya taifa hili kuna watu, yani taifa linapita katikati ya kipindi ambacho wabunge wanatakiwa wafikiri zaidi. Nilikuwa naangalia mabunge ya Kenya tu hapa. Wabunge wa Kenya wana discipline sana. Wanajua wanachotakiwa kukizungumza bungeni kwa niaba ya wananchi wao waliowaagiza na kuwachagua kuwapeleka kule. Huwezi ukamwona mbunge wa Kenya anajaribu kutoa hoja au kujenga hoja ambazo zenye ubinafsi kama hizi za wabunge wa Tanzania ambavyo wanachokifanya. Sasa kama hii hoja ya kutafuta wabunge wapeperushiwe bendera, hii ni hoja kweli ya kupoteza muda mbunge kwa ajili ya kuijadili? Bungeni unatoa hoja kama hii, yani mbunge mzima unatoa hoja. Sasa ndio maana Gwajima akazungumza kwamba wale wasiokuwa na uwezo mzuri wa fikra, uwezo mzuri wa kufikiria, Gwajima alisema ni watu ambao wanajipendekeza sana, na wanapoona mtu mwenye uwezo huwa wanampiga vita sana. Na hiki ndicho nimekuja kukigundua sasa kupitia hawa. Usemi wa Gwajima ulikuwa na mantiki kubwa sana. Ameshagundua kwamba kweli mtu anayejipendekeza akiona mtu amejenga hoja zenye msingi, kichwa chake kina uwezo, nafasi yake imefika, amefika pale kwa uwezo wake, basi huyu mtu huwaga anajenga hoja za kumpindua huyo mtu, kama jinsi ambavyo hawa wabunge walivyofanya kuanza kupambana na Gwajima, wakati uwezo wa Gwajima ni mkubwa kuliko wao. Sasa hizi ndio hoja za kuwatetea wananchi katikati ya dhoruba hii tulionayo. Hebu fikiria hata wewe mwenyewe Mtanzania. Hizi ni hoja kweli za kuweza kutetea. Okay, twende kwa hoja ya huyu Msukuma. Imagine kama Msukuma ambaye anasema yeye anaufahamu kuliko nini, anatetea wananchi wake, anafanya hivi. Ni hoja gani hii katikati ya dhoruba na maumivu na mateso ya wananchi? Wana mahitaji mengi, wanapita katika dhoruba, unaenda kudai wake zenu wakae VIP. Yaani wewe mbunge mzima kabisa ambaye unajua taifa linapita kwenye changamoto, sio ni sawa kama mtu umefika msibani, alafu umefika hapo msibani umeanza kuwaambia jamani, tuwekeni mziki tucheze, wakati watu wako kwenye huzuni na maombolezo. Ndicho wanachokifanya hao wabunge. Taifa linapita kwenye mateso. Yaani ngoja nikwambie, ndio maana watu wanasema hivi, mtu aliyeshiba huwaga mkumbuki mwenye njaa. Unajua wabunge wameshiba. Na mimi niseme tu kitu kimoja, ni jambo la ajabu sana kama mwananchi, wewe Mtanzania unajua waga pia na wewe nakushangaa sana. Mtanzania sijajua unashikagwa na nini. Mtanzania sijajua kwa nini una unafiki. Wakati hawa wabunge huwa wanajikuta wako kwenye changamoto hizi za kuhitaji kura yako, na unawapa nafasi ya kuwakilisha. Sasa unawapa nafasi hiyo ya kuwakilisha, unapowapa nafasi ya wao kuwakilisha, wanashindwa kufanyia kazi kile ambacho umewapatia bungeni, halafu mwaka ujao tena unakuja kuwachagua wale wale. Ni jambo unajua ni la kusikitisha. Ni jambo unajua ni la ajabu wewe Mtanzania. Na wewe akili yako unajua ni ya kuaga ya ajabu wewe Mtanzania. Hivi wabunge kama hawa wanarudi tena jimboni wanakuomba kura yako unawapa, halafu baadaye unaanza kunung'unika. Hivi kweli unafahamu vizuri, unaufahamu vizuri? Mbunge kama huyu anaenda kutafuta ubinafsi wa yeye mwenyewe, yeye na mke wake, yeye na familia yake. Yaani bado tu haitoshi ile heshima aliyonayo kama mbunge. Bado tu haitoshi maisha aliyonayo. Lakini anaenda kutafuta ufahari katikati ya muda mfupi wa kujenga hoja ya kuwasaidia wananchi. Unaenda kujenga hoja ya mke wako. Hivi unaenda kujenga hoja ya VIP, mke wangu awe VIP. Nini faida ya Tanzania? Haya, faida ya huyu ulienda kumwakilisha, unamjengea, inampa nini? Faida gani? Mke wako bungeni inasaidia nini? Ni sawasawa na mchungaji mmoja alisema ni ujinga sana mtu kanisani, mchungaji unaanza kuhubiri, unaanza kuongea masuala ya mke wako. Mke wako na watoto wako, mke wako na mtoto wako. Yanasaidia nini pale madhabahuni? Mke wako sisi anatusaidia nini? Uko mahakamani, uko bungeni, unaanza kuzungumza masuala ya kuomba, masuala ya kupitisha masuala ya wake zako kuingiza VIP. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, Watanzania tufike hatua tufunguke akili zetu. Na huu mwaka ifike hatua, changanua akili yako. Usitoe kula yako kwa watu kama hawa ambao wameshindwa kuwakilisha jamii katika misingi iliyo bora.
ya kuwatetea wananchi. Unapoteza dakika chache za bungeni, unaanza kujenga hoja za kutetea familia yako. Wakati huyo mke wako tu ilikuwa inatakiwa aweze kukaa tu pembeni tu malize dakika ngapi, kwani unatakiwa ku bungeni? Kwa hiyo mke wako ana nafasi gani katika bunge kwa wananchi? Ina maana wakati wanakuchagua wewe, walimchagua na mke wako. Maanake wewe umepewa dhamana ya wananchi kwenda kuwawakilisha. Aya, wewe masuala ya magari yako sijui kupaki, kufanyaje, foleni, wewe ni nani? Nyinyi wabunge unajua ni ubinafsi. Hapo ni wale wale wawili wanadhihirisha jinsi gani walivyo na ubinafsi. Ubinafsi sio kwa ajili ya wananchi. Biblia inasema nini sasa? Hebu ngoja nikwambie neno hili ninapozungumza. Katika Timotheo wa pili 3 mstari wa 2 nimesoma hili andiko sana. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasaliti, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Kwa hiyo ndio maana watu watakuwa wabinafsi, wenye kujipenda wenyewe. Ndio hawa wabunge tunavyowaona. Hawa wanatafuta ufahari wao, hawajaridhika hapo jinsi wananchi walivyowapa thamani. Wananchi wana shida. Ukienda kwenye majimbo yao, wananchi wana matatizo. Hii ndiyo tunayopigia kelele, haki, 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 haki. Sasa kwako Mtanzania, ninarudi, usitoe kula yako awamu hii kwa watu ambao hawawakilishi ilivyo vyema. Achana na wabunge ambao wanashindwa kutekeleza kile ambacho umewaagiza, wanaenda kutekeleza mambo yao na familia zao, wanashindwa kulia na wanaolia katikati ya taifa. Huwezi ukaenda kuweka mziki katikati ya msiba watu wacheze, maanake wewe utakuwa kama umelimbukia na umedharau watu. Watu tunalia na changamoto nyingi za serikali kisiasa. Mtu anajenga hoja ambazo hazipo kabisa. Ndio unakuja kugundua kwamba hawa watu wameshiba, wana pesa, wana magari, wana mamilioni. Yaani hata wawazi kwamba nifikiri nini ili jamii itatuliwe changamoto zake. Unaenda kuwakilisha hoja kama hii. Alafu yule mtu mbunge anayejitokeza kujenga hoja za kuwasaidia wananchi wanaolia, wanyonge kama Gwajima, unakuja kuanza kumpiga, kumpinga. Ni jambo la kusikitisha na ajabu sana. Mungu atusaidie sana Watanzania kuamka kichwani, kujifunza kutokana na mambo yanayoendelea kwa watu kama hawa. Tutakie neema na baraka za Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.